Ama kitendo cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam cha kuwa ameswali swala ya tarawih, katika hadithi ya mama yetu na Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anasema: salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhata laylatin lailata Ramadan fi lmasjidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mojawapo katika usiku za Ramadhani aliswali msikitini. Fasalla bisalatihi nasu, wale watu waliokuwa karibu naye wakaja wakaswali pamoja naye. Thumma salla thania fakathura nnasu, kisha akaja usiku wa pili, watu washaambizana, ikazidi idadi ya jana, wakaja watu wengi. Wa min allailati thalitha au rabia lam yakhruj ilayhi, usiku wa tatu au usiku wa nne Mtume hakutoka kwenda kuswali nao. Na kama tunavyojua nyumba ya Mtume imeshikana na msikiti wake sallallahu alayhi wasallama. Falamma asbaha qala qad raaitu alladhi sana'tum, qad raaitu alladhi sana'tum walam yamna'ani min alkhuruji illa anni khashitu an tufrada alaykum. Asubuhi alipowaswalisha akawakabili masahaba zake akawaambia, nimeyaona yote mlioyafanya usiku, kila mmoja aliswali, huyu ana mtu mmoja, huyu ana watu wawili, huyu kivyake, hakadha. Mtume akawaambia, nimeshuhudia mliofanya usiku, hakuna kilichonizuilia nisitoke nije niswali na nyinyi tena, ila nilichelea, ila niliogopea hii swala msije mkafaradhishiwa, isije ikawa ni faradhi kwenu nyie. Kama tunavyomjua Mtume alikuwa ana huruma na umma wake, na hii swala ya usiku kwa Mtume ina hukumu tofauti. Mwenyezi Mungu alimweleza, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii swala ya usiku kwa Mtume ina daraja nyingine. Mwenyezi Mungu alimweleza qumi laila, qumi laila illa qalila. Kwa Mtume swala usiku kwake ni faradhi, na Mtume akachelea kwa umma wake wasije wakafaradhishiwa.